Jukwaa hili linatumika pia kama sehemu ambayo vijana hawa wanaweza wakaeleza changamoto ambazo wanazipata katika utafutaji wa fursa zao. Halmashauri yetu ina zaidi ya bilioni 22 ambazo ni mikopo kwa makundi maalum, manake vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake. Hivyo unaona huyu kijana ambaye leo hii tunampa platform kwenye haya makundi matatu ambayo nimeyasema, kwenye walemavu yuko kijana mwenye ulemavu, lakini kwa wanawake yuko kijana ambaye ni mwanamke, lakini na yuko kijana ambaye ni kama mimi na wewe. Hivyo hizo ni fursa ambazo wanaendelea kupata. Lakini jingine maana yake ni kuona changamoto ambazo wanazipata. Na kwenye eneo hili pia ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais ametenga sasa kwenye halmashauri zetu 5% ambazo zinakwenda kwenye ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Miundombinu ya nini? Miundombinu ya masoko. Mfano kwenye halmashauri yetu kwenye bajeti ya mwaka huu 26 27, halmashauri yetu kwenye 5% imetenga zaidi ya bilioni 5.7. Fedha hizi tunakwenda kujenga masoko. Huyu kijana ndio unaenda kumwambia fursa. Mfano Mheshimiwa Rais ametoa fedha, tunaenda pale Jangwani tunajenga soko kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo kama machinga na vijana wapo. Lakini fedha hizi tunaenda maeneo ya Gongo la Mboto tunaenda kujenga soko. Unaenda maeneo ya Zingiziwa, Chanika tunaenda kujenga soko. Hivyo majukwaa haya ni muhimu sana kuonyesha fursa. Niendelee kuwataka vijana. Uzalendo wa kijana unaanza na mapenzi ya kwako mwenyewe. Unapojipenda mwenyewe ndio uzalendo unapoanzia. Lakini pia unapopenda familia yako ndipo uzalendo. Eneo lako, lakini wilaya yako, mkoa wako na taifa lako. Yale unachokipenda cha kwako ndio uzalendo wenyewe unapoanzia. Lakini la pili, uzalendo ni pale unapopenda taifa lako. Mimi na wewe hatuna mahala pengine pa kwenda. Nchi yetu ni hii hii, ni Tanzania. Tuna wajibu sisi kuendelea kuwa wazalendo, tuna wajibu wa kuendelea kuwapenda viongozi wetu, tuna wajibu wa kuipenda nchi yetu na tuna wajibu wa kuendelea kupenda vya kwetu.
Kazi ya waliopo sasa hivi vijana ni kulitoa taifa hapa lilipo, kutumia rasilimali zilizopo ambazo wazee wetu walizipigania kama ondoa mkoani wakaziacha. Sisi kazi yetu ni kuzitumia sasa rasilimali hizi kupeleka taifa mbele dhidi ya maadui. Tuiondoe nchi yetu kwenye umaskini, tuondoe nchi yetu kwenye maradhi, tuiondoe nchi yetu kwenye ujinga. Vijana wa Kitanzania tuliopo leo tunatakiwa tutumie utajiri huu ambao wazazi wetu walipigana tukaupata kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Ndo kazi yangu, ndo kazi yenu. Sasa niko hapa kuwakumbusha vijana kwamba sisi tuna nchi nzuri sana. Hatutaki kuiharibu, hatutaki kuivuruga, isipokuwa tufanye kile tunachokifanya kwa ajili ya vizazi vitakavyokuja. Ili kama mimi ninavyowashukuru Nyerere na wenzake, watakaokuja baada ya sisi watushukuru sisi. Yeyote atakayefanikiwa asaidie kumnyanyua mwingine. Tunaenda mbele pamoja, tunarudi nyuma pamoja. Tunapanda pamoja, tunashuka pamoja.
Kongamano la leo linaendelea kuweka msingi wa kijana kujitambua, kwa sababu changamoto kubwa tulionayo, kijana anaposhindwa kujitambua, basi usitegemee kwamba ataleta matokeo chanya yoyote katika jamii au katika taifa. Kwa hiyo tunaweka msingi au tunaimarisha msingi wa kijana kujitambua. Tunapozungumzia kijana kujitambua, pia tunaongelea mindset. Serikali hata ifanye nini, itoe mikopo ya mabilioni na matrilioni, ielezee, ijenge VETA hata kila kata. Serikali hata ilete hela imwage hapa, vijana wawe wanaokota, bila kuwa na the right mindset hatutaweza kulikomboa taifa.